Kwa manispaa yetu ya manispaa ya Kinondoni, haya ndio makaburi pekee yaliyobaki. Makaburi ya Kinondoni yamejaa, na makaburi ambayo yanatumika na manispaa ya Kinondoni official sasa hivi ni makaburi ya Kondo Bahari Beach. Kwa hiyo hata hivi nimemwelekeza mkandarasi aweze kufanya haraka, kwa sababu kwa mfano wananchi wakitaka kutumia eneo la kuzikia kwa ajili ya kuwa hifadhi ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, basi barabara hii iweze kutumika. Lakini pia tuna changamoto kwenye haya makaburi kama nilivyosema. Moja ya changamoto ni uzio wa makaburi haya. Haya makaburi yanahitajika yajengewe uzio ambayo naamini kwenye bajeti ya fedha mwaka unaokuja yanaweza yakaweka. Lakini pia maliwato kwa ajili ya wanaume na wanawake ni makaburi haya hayana. Kwa kweli tunataka sisi kama kamati ya maendeleo ya kata tunatamani kuona makaburi haya yanakuwa ya mfano kwa manispaa yetu ya Kinondoni. Na ndio maana tulitaka wataalamu wa mipango miji waje watusaidie kupanga makaburi haya vizuri, kuchonga barabara za humo ndani, hata mtu mwenye ulemavu akija kwenye huduma ya kumsindikiza ndugu jamaa na marafiki wanaotangulia mbele za haki, basi aweze kufika kwa wepesi. Lakini pia tuweze kuweka standard za makaburi kwa Waislamu na kwa Wakristo. Ukiona makaburi mengi yamekuwa yameharibika kwa sababu yani tumekuwa sio kuharibika, yamekuwa tuna shida ya nafasi kwa sababu tumekuwa tukizika bila utaratibu. Unakuta kaburi huyu kajenga gorofa, kaezeka paa mpaka huko, huyu kajenga hivi, huyu mwingine kajenga kaburi la kawaida. Hii inatuwekea utaratibu ambao sio mzuri katika maeneo haya. Yakiisha tutakosa kabisa maeneo ya kuzika hapa mjini. Kwa lengo au kamati ya maendeleo, tungependa sana kuona wataalamu wetu wa mipango miji wanakuja na vipimo sahihi na michoro sahihi, ili wananchi wetu wanaotaka kujengea ndugu zao ambao walitangulia mbele za haki wapewe michoro sahihi ambayo inatakiwa kuwepo katika maeneo haya. Lakini makaburi yaweze kupangwa kwa utaratibu, tusizike tu kila mahala pasipokuwa na utaratibu. Tushirikishe viongozi wa dini zote kwa maana ya Waislamu, Wakristo, tuone namna gani makaburi haya yatapangwa kwa vigezo vya imani zao, ili tuweze kuweka utaratibu unaofaa. Na tukiweza kufanya hivyo, nadhani sasa na barabara hii ikikamilika lami, nadhani sasa kutakuwa hakuna kero nyingine hapo. Lakini pakiwekwa pia uzio utasaidia kuepusha matukio mengine ambayo yanaweza asiwe mazuri katika maeneo ya kiimani haya ambayo tunaamini ndugu zetu wametangulia mbele za haki, wamepumzika hapo. Hatuhitaji watu kwenda kufanya vitu vya kidunia humo ndani, lakini pia hatuhitaji watu kwenda kufanya mambo ya kiuhalifu humo ndani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba mkurugenzi na timu yake waweze kuchukua hatua tuweze kufikia malengo haya ya kamati ya maendeleo ya kata.
Kwa jina naitwa Hamis Nonga Haule, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kondo Bahari Beach. Kwanza kabisa niungane na mheshimiwa diwani kwamba katika sehemu changamoto na shida ilikuwa hii barabara, lakini nafikiri sasa hivi kidogo ufumbuzi utaanza. Lakini kuna vitu amevizungumza kuhusu makaburi. Makaburi kweli yapo, lakini changamoto kama alivyosema, vyoo ni shida, lakini sio vyoo, hata parking, kwamba watu wanapokuja kuzika maegesho ya magari inakuwa shida. Hii barabara ndio inakuwa parking. Kwa hiyo hata mfumo wa kutoka na kuingia unakuwa ni shida. Kwa hiyo nafikiri katika mipango ya manispaa lazima parking za magari ziwepo, pamoja na dustbin kwa ajili ya kuhifadhia uchafu kusudi zile taka zisiwe zikasambaa. Mimi niseme kwa ufupi tu, nasema kwamba nishukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hii ndio tunaanza kuona ile kazi iendelee, maanake mwanzo ndio tunaanza hapa.